Bila Yasin anzia moja nyumbani kwa Rajab Rashid, anacheza mpira mrefu mbele, Ahmad Sumi kwenye himaya yake, nyosha mguu wake mwenyewe Said Yaye, Said Hamis Junior, mwana ukome, mwana ukome anamnyosha nayo Diai Hassan. Ni jaribio tu ambalo lilifanyika katika mchezo wa kawaida kama ilivyokuwa mbinu zingine, kwenda kwa kufunguka, hapana, akaamua kunyosha goti na moja kwa moja mpira unakwama kambani. Ndanda mapema kwenye kipindi cha pili, dakika 13, bana lokota kunyavu.
Kama nilivyoweza kusema kwamba hakika Mbao wamekuja na pressure na unaona goalkeeper ule mpira umemshinda nguvu, alitaka kupangua ule mpira kusevu, lakini inaonekana kulikuwa kuna reflection ya beki, lakini kipa amejitahidi, lakini kwa sababu mpira ulikuwa una kasi umeweza kwenda wavuni. Ni jitihada kwa kweli, na ni moja kati ya washambuliaji tegemezi wa Mbao.
Haya, ye Hassan zae mapema nam, dakika 90 zinamalizika. CCM Kirumba Mwanza na ni Mbao FC wakiwa nyumbani wanapata heshima ya kusalia na alama zao tatu za uwanja wa nyumbani, na sasa moja kwa moja wanajitengenezea mazingira mazuri. Ndanda walikuwa katika nafasi ya 7 na alama 43, bila shaka watasalia hapo hapo wakiwa sambamba na Singida United wakipambana pia KMC na Tanzania Prison wenye alama 42. Shomari Lawe amemaliza mchezo na ni mchezo ambao umeamuliwa na Said Hamis Junior.
Kwa hakika mchezo ulikuwa mzuri na Ndanda wameonyesha kiwango kikubwa sana cha mchezo, wamecheza mpira vizuri na ambao wanaonyesha kabisa kwamba namna gani walichokuwa wanahitaji.
Yeah, Hassan mvutano nje, mashabiki kwa wachezaji wa kikosi hiki cha Ndanda, ilibidi kwenda kuamuliwa na Shomari Lawi, na ni baada ya mchezo kumalizika. Bila shaka tumeshuhudia dakika 90 mujarab, dakika 90 za aina yake.
Kwa kweli mpira ulikuwa mzuri sana. Ndanda ni moja kati ya timu bora kabisa, wamecheza mpira vizuri, wamepata nafasi hawajaweza kutumia, lakini.